Tumeshaangalia maandalizi ya bibi harusi, sehemu ya kwanza tuseme wote utakaso, na sehemu ya pili tuseme wote utumishi. Hayo maeneo mawili muhimu sana. Bibi harusi wa Yesu anajiandaa kwenye hayo mambo mawili makubwa, vazi na kazi. Amen. Yes, vazi na kazi. Usije ukajisahau. Kuna watu watakaopoteza nafasi yao mbinguni kwa sababu ya vazi. Wana huduma nzuri, wana vipawa vizuri, lakini kwa sababu ya vazi lenye madoa na mawaa, Bwana Yesu atawaambia ondokeni kwangu sikuwajua. Na watashangaa, tumetoa unabii kwa jina lako, tumefanya miujiza kwa jina lako, tumechangia mamilioni kwa ajili ya ufalme wako, tumehudumu, tumehubiri, tumeomba, tumeimba, mbona hututaji majina yetu kwenye kitabu cha uzima? Ndipo atawaambia wazi wazi, ondokeni kwangu sikuwajua. Sio siwajui sahihi, tangu enzi zile ninawatumia katika karama na vipawa, sikuwajua, sikuwajua. Kwa hilo eneo la vazi ni la kusimamia vizuri kabisa. Hebu jiombee usije ukapoteza vazi kwa sababu ya kazi. Unaweza ukawa busy sana katika kazi ukapoteza unyofu, ukaweka madoa kwenye vazi lako. Kwa hiyo ni lazima uwe na hekima ya Roho Mtakatifu namna ya kutumika. Jambo la pili tumeangalia kuanzia jana, sasa eneo la kazi. Kuna watu wana vazi zuri lakini watapoteza nafasi zao kwenye uzima kwa sababu ya utumishi. Kama yule kijana wa Mathayo 25, nilikupa ngapi bwana? Akasema mimi ulinipa moja. Umeleta ngapi? Akasema sijaleta. Kwa hiyo kwenye eneo la tabia, mwenendo, alikuwa amenyooka, hakuchakachua ripoti, hakufoji, alisema ukweli. Kwa hiyo unaweza ukawa na tabia nzuri, ukawa na mwenendo mzuri, lakini kipengele cha wito wako kikakuponza kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo tunahitaji kubalance yote mawili, vazi na kazi, matendo na matunda, utakatifu na utumishi. Sasa asubuhi tumekuwa na mwendelezo mzuri sana. Tumeangalia tena mgawanyo ule wa karama, vipawa na huduma. Jana niligusia na leo asubuhi nimekazia ule mgawanyo wa vipawa, huduma, kila mtu ajue cha kwake. Amen. Kila mtu ajue wito wake, kila mtu ajue huduma yake, kila mtu ajue kazi yake, ili usije ukapoteza uzima wa milele. Apewe sifa Yesu. Jua cha kwako, kwa sababu anakuja kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Soma ubaoni Ufunuo 22:1, 2, 3. Tazama naja upesi na ujira wangu mkononi mwangu ili kumlipa kila mtu sawasawa na nini? Sawasawa na kazi yake. Amen. Wakorinto wa pili 5:1, 2, 3. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara au malipo ya mambo aliyoyatenda, kama ni mazuri au ni mabaya. Kwa hiyo asubuhi tuliishia kuangalia kwamba kila mtu ana wito, kila mtu ana kazi, kila mtu ana huduma, hakuna mtu hana. Soma Wakorinto wa kwanza 12:7, 1, 2, 3. Basi kila mmoja wetu hupewa ufunuo wa Roho kwa faida ya wote. Mstari wa 11, haya yote hufanywa na huyo Roho mmoja akimgawia kila mtu kama apendavyo yeye. Amen. Sawa. Basi tumalizie sehemu ndogo iliyobaki. Sehemu ndogo iliyobaki, wakati mwingine tunaweza tukaenda kwa kina zaidi. Kwa kina zaidi. Sehemu ndogo iliyobaki. Nataka nikufundishe kuthibitisha wito wako.
Usiwe na tashwishi, uwe na hakika kwamba mimi ni mwalimu, ili usikimbilie uinjilisti, au mimi ni mwinjilisti, usikimbilie uchungaji, au mimi ni mfanyabiashara, usiondoke kwenye biashara ukaenda kwenye labda uchungaji, au kama umeitwa kuwa mkulima ukae kwenye ukulima, maana ndilo eneo utakalopimwa kazi yako. Usiache ukaenda kwenye ajira. Au wewe ambaye umeitwa kwenye ajira, zingatia hilo, weka kipaumbele kwenye ajira, maana ndio hesabu yako ilipo. Hakikisha haudaiwi, usije ukaacha hiyo ukaenda kwenye vitu vingine. Kila mtu aangalie ameitwaje, na kila mtu apalilie kiamba chake, akae kwa uaminifu kwenye eneo la wito wake. Yeremia sura ya kwanza 5 hadi 10 tunaona Mungu anamwambia Yeremia, kabla hujaumbika tumboni mwa mamako nilishakutenga uwe nabii. Ingawa leo nimekukuta unalima kwa jozi mbili za ng'ombe, wewe sio mkulima, wewe ni prophet, wewe ni nabii. Kwa hiyo akamwachisha utumishi wa shamba, akampeleka kwenye ofisi ya kinabii. Kila mmoja wetu pia hapa amezaliwa na cha kwake. Kama tulivyosoma kwenye Wakorinto, amemgawia kila mtu. Kwa hiyo kila mtu amegawiwa cha kwake. Unahitaji sasa kujua kwa hakika, yani beyond doubts, kujua kwa hakika cha kwako ni kipi. Maana zitakuja changamoto kadhaa za kukutoa kwenye nafasi yako. Shetani akishindwa kukuvuta nyuma na kusukuma mbele. Umenisikia? Shetani akishindwa kukuvuta nyuma anafanyaje? Anakusukuma mbele. Kwa hiyo unaweza ukazongwa zongwa na vitu vingi mpaka ukaacha kufanya kile cha kwako, au ukakifanya chini ya kiwango. Jana tuliona kwamba atapima kazi zetu kwa sura mbili, katika idadi na katika nini? Ubora, kwenye quantity na kwenye quality. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwenye quantity na kwenye quality, labda niseme mambo machache kuhusu hicho kipengele tulichokiangalia jana. Huyu wa Mathayo 25, kwa sababu hakufanya alichotakiwa kufanya, hakupatia, alipoteza kabisa sehemu yake kwenye uzima wa milele. Narudia, kuna watu wawili hapa, angalia. Huyu wa Wakorinto wa kwanza sura ya 3, kazi yake ilipopimwa kwa moto, kwa sababu ilikuwa ni ya majani au manyasi au miti, iliteketea yote. Na Biblia inasema aliokoka kwa moto. Ingawa kazi yake imeteketea, aliokoka na jehanamu. Ina maana alibaki mbinguni bila thawabu. Unabaki mbinguni ndio, lakini thawabu ni zero. Yaani hupewi taji hata ya mbao, acha ya fedha, ya shaba, ya dhahabu, hata ya plastiki upewi. Unakuwa tu ni raia wa kawaida kwenye ufalme, huna cheo. Maana wale wote ambao kazi zao zitaonekana bora watawekwa juu ya miji kadhaa kumsaidia Yesu kutawala serikali ya Kristo mfalme kwenye ile miaka 1000. Ufunuo sura ya 20. Tutatawala pamoja naye. Wengine kwenye vitongoji, wengine kwenye tarafa, wengine kwenye wilaya, wengine mikoa, wengine kwenye sekta, wengine kwenye taasisi. Kila aliyefanya kwa uaminifu atapewa cheo kwenye serikali ya Kristo. Sasa yule ambaye kazi yake itateketea kabisa zero, lakini ametumika, kapigana, kafanya huduma, amelala nje, ametumia gharama zake, kitu gani kinaweza kikamfelisha? Ndio nataka niongee leo. Unaweza ukawa so busy kwa ajili ya Bwana. Kwa mfano jana niliwapa ushuhuda wa yule mchungaji Kenneth Hagin marehemu, ambaye amepiga kazi miaka 24 nadhani kama mchungaji. Mungu akamwambia, leo ulivyoacha uchungaji kuingia kwenye ualimu na kuanza kuzunguka, leo ndio umeanza, leo ndio umeanza wito wako. Leo nimekuwa Mchungaji miaka yote hii. Akasema mimi sikukuita kuwa mchungaji. Sasa mbona ulikuwa unaponya wagonjwa, mbona watu walikuwa wanaokoka? Akasema nilikuwa naheshimu neno langu na jina langu, sio wewe. Hivi ninavyoongea akaunti yako mbinguni ina sifuri, ingawa umetumika kama mchungaji miaka yote. Na isiwe hivyo kwako na kwangu katika jina la Yesu. Tujifunze kwa makosa ya wengine, makosa yao kwetu yawe shule. Una hakika na hapo unapofanyia hilo unalolifanyia, una uhakika? Nataka nikupe baadhi ya vitu vitakavyokusaidia kuwa na ujasiri siku ya hukumu. Amen. Sasa huyu kapiga kazi hatujui miaka mingapi, lakini aliposimama mbele za kiti cha enzi alikuwa ana makontena na makontena na malori na malori na mafuso na mafuso ya kazi, lakini kumbe yote nyasi. Ana afadhali mwenye toroli moja la mawe kuliko fuso 70 za nyasi. Kwa hiyo sio ukubwa wa kazi, ni ubora wa kazi ndio utakaoamua thawabu yako. Sio ukubwa wa kazi, ni ubora wa kazi. Sio quantity pekee, ni quality ya quantity. Sasa unaweza ukaona pamoja na kwamba huyu alipoteza kila kitu kwenye tanuru la moto wa Yesu, bado alisalimika na Jehanamu, akawa mbinguni ameokoka kwa moto. Ndio Biblia inavyosema, ameokoka kwa moto, lakini hana thawabu. Ila huyu ingawa na yeye alifeli kabisa, Biblia inasema mtupeni nje kwenye kilio na kusaga meno. Tofauti ya wa Mathayo 25 na wa Korinto wa kwanza 3 ni nini? Ni kwamba huyu wa Mathayo hakufanya kabisa alichotakiwa kufanya, ndio maana alipoteza kabisa sehemu yake ya uzima, alizika talanta. Ila huyu wa Wakorinto alisamehewa jehanamu kwa sababu alifanya alichotakiwa kufanya. Kosa lake alifanya chini ya kiwango, ila alifanya, ndio maana alisalimika kwa moto. Kwa hiyo usichezee kipengele cha wito. Wito, kazi, huduma, utumishi unaamua milele yako. Kwa hiyo take it very serious. Yaani chukua kwa uangalifu sana hiki ninachotaka kukwambia. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Tuseme wote kuthibitisha wito. Mambo matatu mangapi? Mambo matano. Mambo matano yatakusaidia. Jambo la kwanza, muombe Mungu kwa bidii. Hebu kuanzia leo endelea kufanya unachofanya hata kama umekosea, lakini anza maombi. Mwambie Mungu ingilia kati. Anza maombi. Umeshajua kwamba it is serious, ni jambo nyeti, linaamua milele yangu. Sio utakatifu pekee unaoamua milele, utumishi pia unaamua milele. Sio vazi tu linaloamua milele, kazi inaamua milele. Anza leo so serious. Labda ulikuwa unachukuliaga kwa wepesi hivi vitu vya wito, huduma. Kuanzia leo mshike Mungu shati, mwambie Baba, sikuachii kama Yakobo alivyokung'ang'ania. Sema na mimi juu ya wito wangu. Hata kama nimeishi miaka 70 sasa, nimebakiza labda miaka 5, miaka 10 kuishi, ni bora hiyo miaka 10 nipatie kuliko miaka 70 niliyokosea. Amen. Mshike Mungu shati kama Yakobo, mng'ang'anie kabisa. Muombe Mungu akusemeshe, akupe maelekezo juu ya wito ulioitiwa. Apewe sifa Yesu. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Maana yake kuna jambo la muda hapo, kuna wakati atakuwa hapatikani. Muiteni Bwana maadamu yu karibu. Yeremia 29, mtaniomba nitawasikia, maana ninawazia mawazo mema. Mtanitafuta mtaniona, mkinitafuta kwa mioyo yenu yote. Kwa hiyo Mungu anataka umtafute. Anza maombi ya muda mrefu. Kaa kwenye maombi ya muda mrefu. Endelea kufanya unachofanya huku unaendelea kuomba. Mwambie Mungu, katisha kona miguu hii iende kwenye wito ulioniitia. Kama nimepatia, Haleluya. Kama nimekosea, ingilia kati maisha yangu, yakate kona utakavyojua wewe mpaka nifike kwenye wito wangu. Atukuzwe Yesu sana. Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Jambo la pili, wakati unaendelea kuomba, usilale sasa. Endelea kutumika hapa na pale, endelea kujitolea hapa na pale, endelea kushiriki hiki na kile wakati unaendelea kujitafuta. Mzee Reinhard Bonnke marehemu alisema, ukimwomba Mungu akukatishe kona kama unaenda kushoto au kulia, atakukatisha kona kwa mfano wa gari. Lakini hautafika uelekeo huo kama uko stationary, kama uko stand still, kama umesimama. Kitakacho kufikisha kwenye destiny yako, kwenye hatima yako, kwenye kesho yako unakotakiwa kwenda ni mwendo. Mungu akishakupa direction kwamba ni huku, kitakachokupeleka huko ni movement, ni mwendo. Kwa hiyo endelea kushiriki hiki na kile, Mungu atasababisha au atakukutanisha na watu, yataibuka mambo, yatakukatisha kona, utajikuta umefika kwenye eneo lako la wito. Kwa hiyo wakati unaomba, shiriki hiki na kile. Mhubiri 11:6, panda mbegu asubuhi, panda mbegu jioni, hujui ni ipi itakayoota. Apewe sifa Yesu. Jambo la tatu, wakati unaendelea kutumika hapa na pale, wakati unaendelea kujitolea hapa na pale, wakati unaendelea kushiriki hiki na kile, chunguza vile vitu saba vya jana. Jana tuliangalia vitu saba vinavyokusaidia kutambua umejipata au bado ujitafute. Apewe sifa Yesu. Jana tuliangalia vitu saba na siwezi kuvirudia, lakini jambo la kwanza tulisema angalia kama una passion kwenye unachofanya. Jambo la pili, angalia kama una uwezo kwenye unachofanya, unakiweza. Jambo la tatu, kina matokeo. Jambo la nne, una amani ya moyo. Jambo la tano, kinachukua muda wako. Jambo la sita, watu wengine wanaongea vizuri kuhusu wewe kwenye hilo eneo. Na jambo la saba, kuna baraka unakutana nazo na mafanikio unapofanya unachofanya. Hivyo vitu saba sasa utatakiwa kuviangalia hapa. Endelea kushiriki hiki, jitolee kwa watoto, jitolee kwenye maombi, jitolee kwenye biashara, fanya biashara, fuga, tengeneza, Hebu fanya vitu vitatu, vinne, vitano huku naendelea kuomba. Kuna kimoja utaona kina amani ya moyo wako zaidi kuliko kingine. Kuna kimoja utaona kina matokeo zaidi kuliko kingine. Kuna kimoja utaona watu wanakusifia zaidi kuliko kingine. Sasa ukishaanza kuona zile ishara, weka nguvu na muda zaidi kwenye hicho. Atukuzwe Yesu sana. Umeshagundua sasa, weka nguvu zaidi na muda zaidi kwenye hicho. Atukuzwe Yesu sana. Hiyo sikuwa nimeiandika, hebu iandike kama pointi ya 4. Iandike hiyo kama pointi ya 4. Weka nguvu zaidi na muda zaidi kwenye jambo hilo. Weka nguvu zaidi na muda zaidi kwenye hilo jambo. Anza kupunguza nguvu kwenye yale mengine. Concentrate sasa, maana umeshajua sasa yamkini eneo langu ni hili hapa. Kwa hiyo anza kuweka nguvu zaidi hapo. Anza kuweka muda zaidi hapo. Marko 1:35, Yesu anaamka alfajiri na mapema anaenda kwenye maombi. Ameshajua eneo la wito wake. Kumbuka alikuwa seremala. Lakini sasa hivi haamki asubuhi na mapema kuranda mbao. Sasa hivi anaamka asubuhi na mapema kwenda kwenye mlima wa maombi. Marko 1:35. Andika Yohana 8 mstari wa kwanza. Alipomaliza Bible study kanisani, watu wametawanyika kwenda nyumbani, yeye akapanda kwenda mlimani. Ameshajua eneo la wito wake. Hana hata usingizi, anatoa nguvu zaidi, anatoa muda zaidi kwenye jambo hilo. Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza. Jambo la tano, tafuta sasa nguvu za Roho Mtakatifu kwenye hilo eneo.
Umeshajua sasa eneo langu ni watoto. Umeshajua sasa eneo langu mimi ni biashara. Umeshajua sasa eneo langu mimi ni ajira, kuajiriwa. Au mimi eneo langu ni ufundi. Au mimi eneo langu ni microphone, kusimama mbele ya watu. Omba Mungu akupe special anointing, upako mahususi kwa ajili ya hicho kipengele. Kuna upako wa kuhubiri, kuna upako wa kuomba, kuna upako wa kuimba, kuna upako wa kulea watoto, kuna upako wa kuchonga vitu, kuna upako wa kuuza, kuna upako wa kufuga, kuna upako wa kulima. Jamani, kila kitu kina upako wake. Luka sura ya 4, Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 19, Yesu akaenda nyikani siku 40 anatafuta upako wake. Aliporudi akasema, Roho wa Bwana Mungu yuko juu yangu, amenipa uweza kuwafungua waliofungwa, amenipa uweza kutangaza, amenipa uweza. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na unaona kwenye Luka 24:49 anawakataza wanafunzi wake wasitoke kwenda kuanza kazi bila nguvu, bila kuvikwa. Kwa hiyo na wewe umeshajua kila wito una upako wake. Kila wito una upako wake. Amen. Ngoja niongeze mstari mmoja hapo muhimu. Andika Kutoka 31, Kutoka 31 mstari wa 5, wa kwanza hadi wa 5. Kutoka 31 mstari wa kwanza hadi wa 5. Unaona Biblia inasema Bezaleli mwana wa Uri alikuwa amepakwa mafuta kuchonga. Roho wa Mungu alikuwa juu yake kuchora. Roho wa Mungu alikuwa juu yake kukata. Na jana nikasema usimweke Bezaleli kwenye kwaya kwa sababu umesikia na mafuta. Sio kila mafuta ni ya nyumbani mwa Bwana. Kuna mafuta ya karakana, kuna mafuta ya jikoni, kuna mafuta ya shuleni, kuna mafuta ya shambani, kuna mafuta ya ofisini. Kwa hiyo eneo ambalo ndio wito wako lina mafuta yake, yadai, yatafute. Kaa kwenye maombi, ombea specifically uwezesho au neema ya kufanya ulichoitiwa kufanya. Apewe sifa Yesu. Hilo jambo la ngapi? Jambo la tano. Jambo la tano la msingi. Jambo la sita. Jambo la sita, maelekezo. Fuata maelekezo. Jambo la sita, fuata maelekezo. Muhimu sana. Nitafafanua. Apewe sifa Yesu. Sasa hii itanichukua muda mrefu, tutaitafutia wakati wake. Kuna vitu 12 vinaipa huduma yako sura, wito wako sura yake, specifications, nimeziita vipengele vya mapenzi ya Mungu. Kuna vitu 12, muda haunitoshi sasa kukusubiri uviandike, lakini nitakurushia, au ukiingia kwenye YouTube utaweka pause, utaviandika polepole. Kuna vitu 12 vinaamua huduma ya mtu, sura ya huduma ya mtu. Hayo ndio yanaitwa maelekezo mahususi. Usitumike tu ukadhani Mungu atakubariki na kukupa thawabu kwa sababu tu umetumika. Kuna kutumika katika mapenzi ya Mungu. Watu wengi wakishakuwa na karama, sikiliza vizuri hii sentence. Watu wengi wakishajua wamejaliwa karama fulani, huduma fulani, uwezo fulani, jina limeanza kuwa kubwa, mialiko imeanza kuwa mingi, hawafuati tena maelekezo. Wanaenda sasa kwa sababu ya jina, wanaenda sasa kwa sababu ya mialiko, wanaenda sasa kwa sababu ya fedha inalipa kiasi gani. Mtumishi mmoja akawa ananilalamikia, anasema, kijana fulani ameanza kuwa na mialiko mingi saizi. Juzi ananipigia simu ananiambia fulani wamenialika na fulani wamenialika. Hebu niambie hawa, wewe uliwahi kutumika pale, wale wanalipalipaje, wale wanalipalipaje? Nataka nifanye maamuzi. Basis ya maamuzi yake ni bahasha.
Hatari kubwa sana. Kuna maeneo sisi tumewahi kwenda, unatumia na gharama zako nyingi kubwa, hutegemei kutoka kwao, lakini Mungu anataka uende pale. Nakumbuka mwalimu aliwahi kutoa ushuhuda, alikuwa na mwaliko wa kwenda Marekani, Umoja wa Mataifa, na wanalipa hela nyingi. Anasema yani bahasha yao moja unakula miezi 4, bahasha moja tu ya siku moja ya kuhudhuria kikao. Halafu wiki ile ile aliyoalikwa Marekani ndio wiki ile ile watu wa Kilombero Morogoro wamemwomba aende. Wale mnaomsikiliza mwalimu sana, huo ushuhuda mmewahi kusikia. Akasema kwenda Kilombero ilikuwa inanigharimu mimi, kwenda Marekani nilikuwa nalipwa mimi. Ilikuwa rahisi sana kusema Kilombero tuahirishe, tutapanga tena, ngoja nichukue kwanza hizi dola. Mungu akamwambia ni Kilombero, sio Marekani. Ai, unaweza ukakataa ukasema pepo toka. Kwa hiyo ukisikia mapenzi ya Mungu ni kitu unachofanya, kwa nini unafanya, na unakifanya namna gani, wapi na nani, kwa kina nani, walengwa ni kina nani. Kuna watu wanalazimisha kuwa wainjilisti, kumbe ni wainjilisti kwa wanafunzi. Wewe unataka kuhubiri mikutano ya mtaa kwa mtaa, kumbe Mungu wewe anakutaka kwa students, chuo kwa chuo, shule kwa shule. Umewahi kujiuliza wewe eneo la wito wako, watu ulioitiwa? Kuna Wagalatia anasema aliyemuita Petro kwa waliotahiriwa ndio kaniita mimi kwa wasiotahiriwa. Paulo alijaribu kulazimisha kwenda kuhubiri kwa waliotahiriwa. Muulize habari yake. Alipigwa mawe nusu kufa, ingawa amezaliwa Yerusalemu, amekulia Yerusalemu, kavunja bucha za nguruwe Yerusalemu, kafunga Wakristo Yerusalemu, ana jina, ni mtoto wa mjini, mfanya fujo wa mjini. Yani wazee wa dini ya Kiyahudi wakitaka kijana wakavuruga vuruga walokole, walikuwa wanamchukua Paulo na timu yake. Paulo akadhani kwa uwenyeji wake Yerusalemu, akihubiri yeye Yerusalemu ndio watu watageuka. Alipojaribu tu haleluya, nazi ya kwanza ikatua nti, jiwe la kwanza likatua nti, mbao ya kwanza ikatua nti, akapoteza fahamu. Askari wakamchukua mpaka jela akiwa hajijui. Amekuja kuzinduka asubuhi, akapandishwa kizimbani, wewe ndio unaleta fujo mjini. Wakasema kesi yake ikasikilizwa Roma. Kwa hiyo wakamweka kwenye merikebu. Wakiwa kwenye merikebu, tufani ikawapiga, dhoruba ikawapiga kidogo wafe. Malaika akamtokea akamwambia, usiogope, hutakufa. Lazima usimame mbele ya mfalme Agripa kwa ushuhuda kwa mataifa. Nimekupa wewe meli yote na watu 216. Hatakufa mtu kama watafuata maelekezo yako, waambie wasiruke wanaotaka kuruka. Paulo akatoa tangazo, Mungu ninayemtumikia tuma malaika wake. Amesema tutulie tu, malaika wa Bwana yuko pamoja nami, kwa hiyo na nyie mkiwa na mimi mko salama. Swali, huyo malaika anayemlinda Paulo kwenye maji alikuwa wapi alipokuwa anapigwa nazi Yerusalemu? Ukitoka tu kwenye eneo la walengwa wako, ulinzi unakatika, baraka zinakatika, unahenya, unasota, unapigika, lakini unajitia moyo, tunamtumikia Mungu kwa dhiki, kumbe umekosea eneo. Ndio maana nimekuambia kipengele mojawapo kwamba umepatia, angalia kama unabarikiwa na wito wako. Wito unakubariki au unazidi kupauka? Unazidi kupukutika au unazidi kustawi? Mungu hawezi kukuita kupukutika. Kwa hivi ni vitu vya kujicheck, ndio vinaitwa mapenzi ya Mungu. Unaenda na nani? Huwezi kubeba kila mtu. Pamoja na kwamba Yesu alikuwa na watu 500, lakini alichagua 12 kukaa karibu naye. Eneo la wito.
Walikuwa wanajiandaa kwenda Macedonia, Walikuwa wanajiandaa kwenda Asia. Nikiongea kwa lugha ya leo, wameshalipia ukumbi, fyatua matangazo, bandika mji mzima matangazo, lipa kwenye redio, wameshakata tiketi SGR. Usiku wa kuamkia safari, Mungu akawatokea kuambia sio Asia. Ha? Sasa gharama yote, kusema hiyo ndio shida ya kwenda kimazoea, hamkuniuliza. Sio Asia. Au Yesu. Mnakumbuka Yesu alivyokuwa anajiandaa kwenda kumuona rafiki yake Lazaro, ameambiwa rafiki yako anaumwa. Yesu asingeuliza mapenzi ya Mungu, tuseme wote maelekezo. Angeenda Bethania, bodaboda ya kwanza alikuwa anaenda Bethania, na angemponya Lazaro, na Lazaro angepona. Lakini Yesu angekuwa hajafanya mapenzi ya Mungu. Maana mapenzi ya Mungu hayakuwa kumponya Lazaro, mapenzi ya Mungu yalikuwa kumfufua Lazaro. Kwa hiyo lazima afe kwanza. Kufufua kuna utukufu mkubwa kuliko kuponya. Ila wewe ukuuliza, umeishia kuponya. Watu wamemtukuza Mungu kwa uponyaji, lakini huku kwangu umepata zero kwenye utumishi huo. Kwani Musa alipotoa maji kwenye mwamba yalitoka ya kutoka? Lakini ndio pale pale Musa akafukuziwa kazi, pale pale kwenye muujiza. Huku mtaani huku abiria hawajui umekosea. Wao wanamtukuza Mungu. Ah, jamani Musa ana neema. Ah, Musa ameitwa. Ah, Musa ana upako. Mwamba umetoa maji, umetoa. Kwa nje watu hawajui kwamba Mungu kwenye muujiza ule ule Musa amepata X. Kwa hiyo Yesu angelazimisha kwenda Bethania kwa Lazaro, Lazaro angepona, lakini Yesu angepata X. Ndio maana Yesu ni mwangalifu sana, anasema mimi sikuja kufanya mapenzi yangu duniani, nimekuja kufanya mapenzi yake aliyenipeleka. Kwa hiyo siendi Bethania kwa sababu wale ni rafiki zangu, naenda Bethania kwa sababu Mungu anataka niende. Yesu alimkatalia mpaka mama yake kuchezea ratiba ya Mungu. Mama alimwambia fanya kitu mwanangu, fanya kitu. Akasema saa yangu bado mama. Huyo ni mtu mwenye nidhamu, anatafuta kujua Mungu anasema nini kuhusu wito huu, kuhusu kazi hii, kuhusu huyu, kuhusu kule. Wazo la Mungu ni nini? Usipokuwa mtu wa kuuliza maelekezo, utaenda kila mahali, alafu utafanya kazi kubwa, utapata thamani ndogo. Jamani, mnanielewa hapo? Kwa kipengele namba 6, maelekezo. Sasa hapa linazaliwa somo jingine, namna ya kusikia sauti ya Mungu. Unajuaje hapa nimekatazwa, hapa nimeruhusiwa? Kwa hiyo Yesu hakwenda Bethania, Lazaro kafa. Wakasema haya, amekufa, sisi hatukai na maiti muda mrefu, tunazika kesho, njoo. Alienda? Bado hakwenda. Anauliza Mungu, kuna safari ya Bethania kesho? Mungu akasema hamna Bethania kesho. Wanazika rafiki yangu, wanazika. Akasema umekuja kufanya mapenzi yako au ya kwangu? Ya kwako baba, hamna Bethania kesho. Watu watakulaumu, wewe mwenyewe utajilaumu. Sasa hii nini sasa hii? Alafu siku ya 4 washazika, wageni wameanza kutawanyika. Siku ya 4 ndio Mungu anamfuata Yesu anasema, hey, Bethania. Bethania wamezika, mtu ananuka. Sasa, hey, Bethania, twende tukamwamshe aliyelala. Ah, hapo sawa, haya twende. Mapenzi ya Mungu. Yesu anasema chakula changu mimi ni kuyafanya mapenzi ya Baba. Nikishafanya mapenzi ya Baba nasikia nimeridhika, kama vile nimekula. Atukuzwe Yesu sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siku moja nilifuatwa, twende kwenye huduma fulani, kila mtu anakusubiri ukifika wewe. Sasa nilipofika pale nikakuta kuna mtu mwingine kasimama na anaifanya ile huduma vizuri sana, kwa sababu sisi tulichelewa hapo njiani. Akasema sasa mtumishi umefika, ingia. Nikasema kusudi lilikuwa nini? Watu wafundishike, watu waombewe. Mbona kinachoendelea kizuri? Nami nikakaa nyuma sasa nikafaidi.
Kwa hiyo lazima ujue unachofanya kina lengo gani. Lengo gani? Nimeweka Waefeso pale, utapata mambo 7 pale. Kama wewe ni mwimbaji na umefika mahali umekuta kuna mtu mwingine anaimbisha na utukufu umeshuka, hilo ndio lilikuwa lengo, utukufu ushuke, watu wahudumiwe, hata kama sio kupitia wewe. Sasa usipojua lengo kuu la Mungu la huduma hizi, utalazimisha pisha, ni mimi nilikuwa kwenye ratiba. Mwambie jirani, sio lazima wewe. Mwambie mwili ni viungo vingi. Usipojua hilo unaleta mashindano. Jamani, mmenielewa? Kwa hiyo viko vitu 12, nimekupa 6, vingine hivi hapa. Kuna kipimo, umeitiwa kiasi gani? Kuna kiwango, umeitiwa ubora gani? Halafu kuna kasi. Paulo aliposema na kaza mwendo, alikuwa amejua amechelewa. Kwa hiyo kuna time, kuna kasi, halafu kuna muda wa utumishi. Mwendo nimemaliza, imani nimelinda. Usilazimishe, kuna mahali umekaa overtime, ndio maana imeanza vurugu. Ulitakiwa kuwa ushaondoka pale. Uliza kuhusu muda unaotakiwa ukae pale. Alafu wito una ngazi. Mnaweza mkawa wachungaji watatu eneo moja, lazima ujue ngazi yako. Amenifurahisha sana mchungaji alipomwona tu mchungaji kiongozi anakuja, akaanza kuzima engine. Anajua nafasi yake mpaka alipopewa ruksa na nani? Na mchungaji kiongozi. Kwa mfano mmetumwa watatu, wote mko kwenye fellowship, sio mwenyekiti, sio katibu, ni wa kawaida. Watatu mwende kuombea nyumba ile pale. Mkishaingia sebleni nyie wote watatu, nani anaanza kuongea hapo? Nani anafanya nini hapo? Lazima ujue nafasi yako. Hata kama hamjaambiwa kiongozi wa msafara ni fulani, mkitazamana tu kuna namna unashuhudiwa, huyu ana neema zaidi kuliko sisi. Msianze kuongea kabla yeye hajaongea. Ndio nidhamu ya utumishi hiyo. Ngazi yako. Na cha mwisho ambacho nimetoka kukigusia pia kwenye pointi iliyopita, tafuta nguvu ya Mungu ili uweze kupatia na kuwa na matokeo mazuri kwenye ulichotakiwa kufanya. Pointi ya 7 na pointi ya mwisho, tumika kwa bidii. Jambo lolote upatalo kulifanya, lifanye kwa bidii. Baada ya kazi, baada ya kifo, hamna fursa ya kufanya kazi. Kufanya kazi ndio kunakokupa thawabu baada ya kifo. Hupewi thawabu kwa kujuana na mtu kule. Yesu alimwambia yule mama aliyeleta watoto wake wawili, naomba huyu akae kushoto kwako kwenye ufalme wako na huyu akae kulia kwako kwenye ufalme wako. Tuseme wote high table. Yesu akasema hizo nafasi sio za kupeana. Akawauliza watoto, mnaweza kunywa kikombe changu? Hizo nafasi mlizoombewa maana yake kikombe chenu pia duniani kinafanana sana na cha kwangu. Akasema basi msinijibu, hiyo mnajua wenyewe kama mnaweza au hamwezi. Kwa hebu fanya kwa bidii. Mhubiri 9:10, lolote mkono wako upatalo kulifanya lifanye kwa bidii. Yeremia 48:10, amelaaniwa afanye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Mithali 10 mstari wa 4, mikono yenye bidii inatajirisha mikono yenye umaskini, mikono milegevu inaleta umaskini. Tumwombe Mungu atusaidie na kututhibitishia wito alizotupa. Amen. Shika sadaka yako tumshukuru Bwana. Mambo muhimu sana hayo 7. Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge wanyonge Na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena siweze kunyama. Shika sadaka, simama juu, simama juu, tumshukuru Bwana. Panda ki. Hii beti inayofuata anasema astahilie. Anayestahili kutamka hizi habari au anayestahili kufanya haya mambo kati yetu hayupo, lakini wewe Bwana unaweza kutufanya tayari. Tumwombe Mungu atufanye tayari. Amen. Anasema neno lako tulijue, tupe na Roho wako, na maneno yetu hayatakuwa bure, yatakuwa na uthibitisho wa ishara na nguvu za Roho Mtakatifu. Astahilie hapana kutamka habari, lakini wewe, waweza kutufanya tayari. Neno lako, neno lako tu lijue tu, pena Roho wako, hayatakuwa ya bure. Ya maneno yako, neno lako, neno lako tu lijue tu, pena Roho wako, hayatakuwa ya bure ya maneno yako. Nyanyua mikono juu, sema: E Bwana Yesu, kwa nguvu zangu sitaweza, kwa uzoefu wangu sitaweza, kwa elimu yangu sitaweza, kwa ujanja wangu sitaweza. Nahitaji neema yako e Bwana, kutembea kwenye mapenzi yako, ili siku ile uniambie vema, mtumwa mwema. Sitaki kuridhika na karama, sitaki kuridhika na matokeo. Leo nimesikia naweza kuwa na matokeo na bado nikawa nimepoteza nafasi kwenye moyo wako. Unisaidie e Bwana, niweze kusikia maelekezo yako mahususi juu ya wito wangu. Sitaki kuambiwa mtumwa mzembe mlegevu, toka nje. Nisaidie e Bwana, nimetumika, ninatumika, nitaendelea kulitumikia kusudi lako. Nisaidie nisikosee, nisilogeke na matokeo mazuri, kumbe nimekosea vipengele, vipengele vya eneo, vipengele vya kiwango, vipengele vya watu, vipengele vya muda. Nisaidie e Bwana niweze kusikia. Naomba sikio la kusikia sauti yako, maelekezo yako, niweze kujua kwa hakika utumishi kwa usahihi utakaoleta utukufu kwako na thawabu kwangu, katika jina la Yesu. Neno lako nilijue, nipe na Roho wako, ili kazi yangu isiwe bure. Unijaze sasa nguvu mpya, neema mpya katika huduma na katika kazi ulioniitia. Napokea kwa shukrani katika jina la Yesu. Mwambie Yesu asante kwa dakika moja. Baba tunakubariki, Baba tunakutukuza. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya maelekezo yako.
Asante kwa ajili ya mafundisho yako. Umeona tunavyokosea au ambavyo tungeweza kosea, na umelituma neno kututoa kwenye makosa katika jina la Yesu, ili tuweze kutembea katika usahihi, kila mtu katika eneo la wito wake na kazi yake, katika jina la Yesu. Ninaomba nguvu mpya na ninaomba nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu kwa kila mmoja wetu. E Bwana, akapate ujazo na nguvu ya kumwezesha kutumika kwa usahihi na kutumika kwa nguvu katika eneo ulilomwitia, katika jina la Yesu Kristo. Ambaye anafanya biashara apate upako wa biashara, ambaye analea watoto apate upako wa kulea watoto, anayejenga, anayetengeneza apate upako wa ufundi, anayeuza apate upako wa kuuza, anayelima apate upako wa kulima, anayefuga apate upako wa kufuga, anayesoma apate mafuta kwa ajili ya kufaulu masomo, aliyeajiriwa apate mafuta kwa ajili ya ajira yake, awe bora kwenye eneo la wito wake katika jina la Yesu. Anayeomba apate mafuta kwa ajili ya maombi na maombezi, anayefundisha apate mafuta kwa ajili ya mafundisho, anayehubiri apate mafuta kwa ajili ya mahubiri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mtu kwenye eneo lake Bwana, anayepika apate mafuta kwa ajili ya kupika kwake kama huduma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea, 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 kila mtu pokea portion, pokea portion, pokea portion yako, pokea portion yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mtu kwenye eneo lake, mafuta ya Roho Mtakatifu yakupe ubora, yakupe ubora, roho ya ubora ipate kuwa ndani yako, roho ya ubora ipate kuwa juu yako, uwe excellent in everything you do according to your calling. Kila eneo uliloitiwa sawasawa na wito wako, pokea roho ya ubora katika jina la Yesu. Pokea roho ya ubora katika jina la Yesu. Pokea roho ya ubora, pokea roho ya nguvu uweze kushinda upinzani. Pokea roho ya uweza na roho ya nguvu, roho ya uweza na roho ya nguvu, the spirit of might and the spirit of power in the name of Jesus, that you overcome every opposition, uweze kushinda kila upinzani, kwani kila wito una vita yake. Katika jina la Yesu, pokea, pokea, pokea. Endelea kushukuru, endelea kushukuru, endelea kushukuru, na nguvu ya Roho Mtakatifu inajaa ndani yako kama kikombe, na kikombe chako kitafurika. Ndio uende kutekeleza wito, uende kutekeleza kazi, uende kulitimiza kusudi la Bwana katika jina la Yesu, kama kiungo katika mwili wa Kristo. Pokea. Asante Roho Mtakatifu kwa uwezo wako na nguvu yako. Asante Bwana Yesu kwa uwezo wako na nguvu yako. Tunapokea, tunapokea, kila mtu kwenye eneo lake tunapokea kwa shukrani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Thank you Jesus, we give you praise. Mpe Bwana sifa, mpe Bwana sifa kwa makofi mengi mazuri ya shangwe. Weka sadaka yako pembeni, weka mfukoni, weka kwenye kwapa, piga makofi yanayostahili Yesu. Piga, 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 piga makofi yanayostahili Yesu mwana wa Mungu. Thank you Jesus. Lord, we give you praise. Karibu mtolee Bwana, karibu mtolee Bwana. Viongozi tupe taratibu hapo.
Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema
Karibuni.
Tuanzie kule nyuma, karibuni, karibuni kuanzia kule.
yata.